Serikali imetangaza kufanya uhakiki kwa walimu wapya walioajiriwa Novemba 27 mwaka huu, ambapo watakaobainika kugushi sifa zao kitaaluma wataondolewa kwenye utumishi wa umma na watapoteza sifa ya kuajiriwa serikalini kwa sababu ya kufanya udanganyifu kinyume na taratibu za utumishi wa umma. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma wakati makatibu wakuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakitoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya makosa yaliyobainika kwenye orodha ya walimu wapya walioajiriwa na serikali.
Mtu ambaye amepata ajira kwa udanganyifu ataondolewa mara moja na nafasi yake itachukuliwa na mtu mwingine. Hata apelekwa kufundisha historia au Kiswahili, somo ambalo amesomea, kwa sababu alipata kwa udanganyifu, ataondolewa kwenye utumishi wa umma na tutamblacklist, hataajiriwa tena.
Awali, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamhanga amesema kuwa kutokana na kuwepo kwa maswali mengi kuhusu majina ya walimu waliopata ajira za ualimu, tayari wameshazifanyia kazi baadhi ya dosari zilizojitokeza.
Wakati tunatoa taarifa Ijumaa, ni kwamba uhakiki unaendelea na hata watakapoenda walimu watakaporipoti kwenye halmashauri wataendelea na uhakiki. Kwa hiyo tatizo hili pia lingeweza kugundulika na halmashauri wakati anaporipoti kule, lakini tumeshalirekebisha sasa, tumempangia shule ya sekondari Malagarasi. Kwa hiyo tatizo hilo limeisha. Lakini lingine ambalo lilitokeza ni kuonekana kwamba kuna wahitimu waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2019, lakini wako wengine wa 2018.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema kuna baadhi ya walimu wamebainika kujaza kufundisha masomo ambayo sio taaluma yao.
Kwamba wewe sio mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo pale penye somo la hesabu wewe hufai, atatafuta mwalimu wa somo la hesabu. Sasa kama katika kudanganyiko, lakini ni bahati nzuri amepangiwa historia, sasa nawaachia sema, unaweza kaona kama anahitajika sijui, lakini alishagushi, alishadanganya. Kwa hiyo kisera mimi nasema kwamba hiyo sio mwalimu wa hesabu. Kama alipangiwa hesabu aondolewe, sababu sio mwalimu wa hesabu. Ila kama alipangiwa history na cheti kinasema ni history, sasa wataangalia na watakavyofanya.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.